Ni kwamba mwaka mmoja baada ya kuchukua usukani, ikizingatiwa kuwa kilimo ndicho uti wa mgongo wa nchi, je, utendakazi wa Rais William Ruto umekuwaje? Na je, ahadi alizotoa mwaka mmoja uliopita amezitekeleza? Mwanahabari wetu Lois Wangoi na mengi.
Katika pilkapilka zake za kuomba kura, Rais William Ruto aliahidi kushughulikia sekta ya kilimo pakubwa kama mbinu kuu ya kupunguza gharama ya vyakula nchini. Baadaye, rais alionyesha heri njema kwa kuzindua mpango wa mbolea nchini kwa bei nafuu kwa shilingi 3,500 kando na shilingi 6,500 katika serikali iliyopita. Hapo alipita mtihani katika swali hilo.
Tukaletewa mbolea ambaye inastahili area hii yetu ya Chepkumia. Tukapata mahindi ya kutosha.
Miezi michache baadaye, Rais William Ruto alipiga hatua nyingine bora katika sekta ya kilimo alipozindua awamu ya pili ya mbolea ya bei nafuu na kupelekea mfuko mmoja wa mbolea kupungua hadi shilingi 2,500. Mpango uliofaa sana wakulima wa mazao ya muda mfupi shambani, kwa mfano wale wa mboga na matunda.
So ikaturahisisha maisha kabisa. So tunauza saa hii mboga, tunashika pesa tunaweka mfuko, hata kama maisha hata tunavaa nguo vizuri.
Mungu ametuletea William Ruto ambaye ametuletea mbolea ya 2500 kutoka 7,000.
Ahadi nyingine kuu aliyotoa rais katika manifesto yake ni kuboresha ukulima na soko la mimea inayouzwa ughaibuni, chai na kahawa. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameonekana kuzuru sehemu waliko wakulima wa chai na kahawa na kuandaa mikutano ya kutafuta suluhu ya kuathirika kwa kilimo hicho nchini. Hapa wakulima wanasema rais amenoa, kwani kilimo cha chai na kahawa nchini bado ni chungu.
Tangu rais ashike ushukani, tunaona amepambana na mambo ya cartels. Sasa mimi mkulima wa chai, tunaona kututolea cartels, tutapata bei mzuri na watu wetu tutapata pesa mzuri kwa mfuko.
Vile vile, Rais William Ruto alitoa ahadi ya kuimarisha kilimo cha unyunyizaji maji kama njia mojawapo ya kupambana na athari za tabia nchi kwa kilimo nchini pamoja na kuchangia kiwango cha vyakula vinavyokuzwa nchini.
Bwana Ruto utufanyie hiyo maneno, hii EACC chunguza maneno yote, zingatia sana maneno ya ufisadi yenye imeingia kila mahali kwa serikali yako. Ukifanya hapo sasa itafanyika vizuri sana, kila kitu itaenda sawa.
Mfano bora ni mpango wa kupanda mahindi katika shamba la Galana Kulalu Pwani, ambapo serikali ya Ruto ikishirikiana na wawekezaji wa kibinafsi imetenga mamia ya mamilioni. Je, mradi huo utafua dafu? Lois Wangoi, NTV, Eldoret.